Katika jitihada za kupunguza uhaba wa walimu kaunti ya Mandera, eneo bunge la Lafey, hazina ya NG-CDF imetoa ufadhili kwa wanafunzi 150 wanaojiunga na taaluma ya ualimu katika chuo cha walimu cha Mandera. Hatua hii inatarajiwa kuziba pengo kubwa lililoachwa na walimu kutoka sehemu nyingine za nchi waliotoroka kutokana na tishio la ugaidi, ambapo walimu wengi walipoteza maisha yao. Akizungumza katika chuo hicho cha walimu, mbunge wa Lafey Mohammed Abdi Kheir amesema kupitia mpango kama huo kutaimarishwa viwango vya elimu katika eneo la kaskazini mashariki.
The total that we sponsored is 155 trainees from Lafey sub-county. We all pay 72,000 the whole year. Each trainee we pay 72,000 across. If you just multiply by 155 times 72, that is close to 11 million. And the numbers, as you have heard, is gradually increasing.
I've been saying this several times, let not a bright student drop out of school, drop out of college, just because of his mheshimiwa. A child who was supposed to be a doctor, one who was supposed to be an engineer, and one who was supposed to be a teacher, let them not drop out. We must invest in education. That is the only way that you can assist this society.
Please, I encourage you to all join teaching fraternity so that you get use of this opportunity. This opportunity might not be there. Number one, because power is transient. And if power is transient, Mheshimiwa Mohammed, who is dedicated to do this, might not be available in our next years or maybe times.